Mtazamaji wa SCTV, mbele yako ni askofu wa jimbo la Morogoro Kaskazini Bryson Msuya ambaye ndiye aliyefungua kongamano la WWK ambalo limefanyika katika chuo hiki cha kupanda makanisa cha hapa Melela nje kidogo ya manispaa hii ya Morogoro. Alifungua siku ya Jumanne, lakini pia leo amefunga. Tuende kumsikilize kile ambacho amewaambia wana WWK wakati wakiondoka katika eneo hili la hapa Melela kurudi katika makanisa yao.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kambi hili zuri la wanawake katika jimbo letu la Morogoro Kaskazini. Kambi hili limefana sana, ni kambi ambalo kwa kweli hatujawahi kuliona, limekuwa na mahudhurio mazuri sana na wanawake wengi wameitikia. Tumeona mwitikio mkubwa sana, wanawake wamekuja kwa wingi, na sisi viongozi wa jimbo tumefurahi sana, na wanawake hawa wamekuwa bega kwa bega pamoja nasi katika utumishi huu katika jimbo letu la Morogoro Kaskazini. Miaka 13 ya moto wa uamsho, wanashirikiana mno pamoja nasi, wanashirikiana katika kututia moyo kwa ajili ya kusomesha wachungaji, wanasomesha baadhi ya wachungaji wetu katika vyuo mama, na pia wanasapoti chuo hiki kwa sehemu katika chuo hiki cha kupanda makanisa. Wachungaji ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kujichukua masomo ya church planting. Kwa hiyo wanawake wamekuwa sapoti kubwa sana mahali hapa. Kwa hiyo Mungu amekuwa nao na Mungu ametubariki sana kupitia wanawake hawa wa jimbo la Morogoro Kaskazini. Katika kambi hili tumebarikiwa mno kuwa nao, na sisi viongozi wa jimbo ni kuwahimiza tu. Tumewahimiza kuanzia mwanzo kuwa na moyo mzuri katika utumishi na mpaka kumalizia. Tumesikia somo zuri la utumishi, nami nimewatia moyo wawe na moyo mkuu katika miaka 13 ya moto wa uamsho katika utumishi wa kumtumikia Mungu na kumtegemea Mungu na kuomba. Warudi katika wito wa maombi, warudi katika wito wao wa kuomba, na wanawake ambao ni jeshi kubwa wanaomlilia Mungu waonekane kwa nguvu katika miaka hii hapa katika jimbo letu la Morogoro Kaskazini. Kwa hiyo pamekuwa na himizo kubwa, na hata walimu wa kitaifa ambao wamefika hapa wamekuwa ni walimu wazuri na wamehamasisha sana na kutia fundisho hili la utumishi kwa wanawake, na mambo mengi tumeelewa na wameelewa, na tunaamini kabisa kwamba hata watakaporudi huko, wanaporudi huko kwenye makanisa yao, Mungu atawatumia na hawatakuwa na makanisa hayatakuwa kama yalivyokuwa, bali tunatazamia kuona moto mkubwa wa Injili, moto wa uamsho, na miaka 13 ya moto wa uamsho kutimilika kwa kishindo. Tuna malengo hayo, ni kwamba tu changamoto zipo za fedha na nini, lakini tuna mpango huo wa kuwa na ukumbi mkubwa. Kwa kweli hapa pamekuwa padogo kwa ukumbi, hata malazi yenyewe bado ni padogo padogo, lakini tutaanza kwa ajili kwa sehemu ya ukumbi, kwa sababu kipindi hiki wamekaa nje, imebidi mahema yawekwe nje. Tunafikiri sana mwakani tuweze kuwa na huo mpango, tuweze kufikiri jinsi ya kuweza kuanza kujenga ukumbi, hata kama hatutajenga uwe umeisha kabisa, lakini hata kuweka nguzo kwa ajili ya kuweza kuweka wahudhuriaji wengi katika makongamano ya vijana, makongamano ya kina mama, hata wale wanafunzi, yote yanafanyikia hapa. Jimbo letu la Morogoro Kaskazini na kwenda katika mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, tunazalisha wachungaji wa kutosha katika chuo cha kupanda makanisa. Katika miaka hii yote ya mwanzo wa miaka 13 ya moto wa uamsho mpaka hasa, karibu kila mwaka tunavuka lengo la wachungaji, kupata wachungaji kama 40 katika lengo la kitaifa. Sisi tunavuka, na mwaka huu tuko wengi tu wamesoma chuo. Katika mwaka huu kuna wanafunzi karibu 64, na kipindi hiki tunapozungumza wako katika ile programu ya kwenda kufungua makanisa. Wana likizo fupi ya wiki kama mbili, na katika likizo hiyo wameenda kwenye senta za vijiji na vitongoji kufungua makanisa. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kila mwaka tunafungua makanisa mengi, na tuna imani kwamba mpaka miaka hii ishe tutakuwa tumetimiza lengo la kufungua makanisa na malengo mengine.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Nika Mwankuse, mkurugenzi wa Morogoro Kaskazini, chini ya askofu wetu Bryson Msuya pamoja na kamati yake, lakini pia na mama zetu wazuri washauri ambao wamekuwa pamoja nasi bega kwa bega wakitushauri. Na siku ya leo kama tulivyosema mwanzo kwamba tulianza kambi letu na wamama wachungaji, lakini pia tukawa na wanawake wengi ambao walitikia kuwepo katika kongamano hili. Tumemwona Mungu katika maeneo mengi, hasa tukifundishwa na walimu wetu wazuri, akiwepo mama yetu mzuri Mama Neema Sengenge, pamoja na walimu wengine wazuri, akiwepo mwalimu wa afya ya akili. Wanawake wamepokea masomo hayo, wameyafurahia na wanatamani kambi lingeendelea. Kwa kweli kambi lilikuwa zuri na tumemwona Mungu na mwitikio wake ulikuwa mzuri kabisa. Tulikuwa kama wanawake inaenda 600. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo wameitikia kwa wingi na wamefurahia masomo, lakini pia askofu alifunga kambi letu siku ya leo na kututakia baraka kwa ajili ya utumishi mwema uliotukuka, ili wanawake wanapoondoka hapa kwenye kambi wakamtumikie Mungu, wakamtumikie Mungu kwa moyo wa kupenda. Na makamu wetu askofu amefundisha kwamba wanawake waondoke mahali hapa wakiwa na moyo wa utumishi, kwa sababu neno linasema kwamba mtu akimfuata Yesu akamtumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo amezungumza kwa habari ya kuheshimiwa na Mungu, lakini hawezi kuheshimiwa tu hivi hivi mpaka amemtumikia Mungu na mpaka ameamua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hilo sisi limetubariki, lakini pia tumeona kwamba kama kamati ya jimbo tumetegemeza viongozi wetu wa jimbo, askofu na kamati yake pamoja na mama zetu wazuri. Mungu alitupa vitu vya kuwapa kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kambi hili zuri ambalo limemalizika leo. Sifa na utukufu tunampa Mungu anayestahili. Na wanawake tumewatakia safari njema, wakiondoka wakamtumikie Mungu. Umisheni Mungu ametusaidia pia kama jimbo letu la Morogoro Kaskazini tumeweza kukabidhi kiasi cha pesa ambacho kitaweza kutupatia mabati kama 30 mpaka 35 kwa askofu wetu wa jimbo ambayo atakwenda kutuwakilishia katika section yetu ya Muscat ambayo ipo kabisa kwenye eneo la umisheni. Kwa hiyo ndiko askofu ameona tuelekeze nguvu huko ili tuweze kuwategemeza wachungaji walioko kule.
Mimi ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili na ni mtaalamu wa afya ya akili. Nilikuwepo kwenye kongamano la WWK ambalo limefanyika hapa Melela la wanawake ambao wanampenda Mungu, na katika kujifunza kwao wamekuwa na masomo mengi ambao wamejifunza, lakini mimi nilikuwa na sehemu ndogo tu ya kuwafundisha somo la afya ya akili, na kwa kifupi tu nimewafundisha maana ya afya ya akili, lakini nimewafundisha mambo ya familia pamoja na malezi. Lakini katika kujifunza hayo mambo tumezungumza kwamba afya ya akili ni uwezo wa mtu kuwa na utambuzi wa yeye binafsi katika fikra zake wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku, lakini ni uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha, na vile vile ni uwezo wa mtu kuhusiana vizuri na jamii inayomzunguka. Maeneo hayo matatu yana namna yanaathiri afya ya akili ya mtu katika hali ya uchanya au hali ya uhasi. Kwa hiyo tumekuwa na muda mzuri wa kujifunza namna gani huyu mtu anaweza kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku ili awe na afya njema ya akili, lakini namna gani huyu mtu anaweza kuhusiana vizuri na jamii inayomzunguka, na namna gani huyu mtu anaweza kufanya kazi na kuzalisha ili kuonyesha afya yake ya akili ikoje. Vile vile tulijifunza nafasi za aina nne za malezi ya watoto ambazo aina hizo za malezi zinaweza kuathiri afya ya akili ya mtoto wako. Kwa hiyo washiriki walipata nafasi ya kujifunza aina hizo nne, ambapo mojawapo ni authoritarian parenting style au malezi yenye amri. Halafu tukajifunza aina nyingine ya malezi inaitwa malezi yenye amri shirikishi au authoritative parenting style. Tukawa pia na muda wa kujifunza malezi ruksa au permissive parenting style, na mwishoni tukawa na nafasi ya kujifunza malezi telekezi. Aina hizi za malezi zinatofautiana na matokeo yake yanaweza kuwa hasi au chanya kulingana na mtoto alivyolelewa, na zote zina michango katika afya ya akili ya mtu kadiri anavyoendelea kukua na hatimaye kuwa mtu mzima, kwa sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo hizi aina za malezi zinaenda na huyu mtu mpaka atakapokuwa mzee, na matokeo yake yanaweza kuwa hasi au chanya. Na kwa kumalizia siku ya leo tumejifunza jinsi ya kuchukuliana na watu wa haiba tofauti tofauti katika jamii, katika kazi, katika ndoa, katika familia, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na haiba ambayo haifanani na mwingine, na wakati mwingine mtu anaweza akafikiri haiba ya mwenzie labda ni kikwazo au haiba hiyo labda inamchelewesha kufanya baadhi ya mambo, lakini kuchukuliana ni jambo la msingi sana.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Luanda, ni katibu wa jimbo la Morogoro Kaskazini. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kambi hili. Tumemwona Bwana akiwa pamoja nasi tangu tulipoanza siku ile ya Jumatatu tukiwa na wamama wachungaji. Kambi limekuwa na watu wengi, tumekuwa na wamama karibia 600. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Watu wamefurahia kambi, wamekula, wameshiba, tumejifunza masomo mengi. Kwa kweli tumemaliza kambi, lakini watu bado wanatamani waendelee kuwepo. Na tunaendelea kujipanga kwa kambi lingine litakalo kuwepo la mwaka wa 2026, kwamba tunaamini ya kwamba tutakuwa wengi zaidi ya hapa na wamama, kwa sababu tumependa sana somo la afya ya akili. Huyu mwalimu tutampa muda mzuri zaidi. Ninachoweza kuambia ni kwamba yale yote tuliojifunza wakayafanyie kazi, kwa sababu neno la Mungu linasema tunaposikia tukumbuke kuyaingiza kwenye matendo. Pia ni waombe kwamba wakatoe haya mafundisho kwa wale wanawake ambao hawajafika kambini. Naamini ya kwamba wakipewa nafasi wanawake tunaweza, kama tulivyowaona hapa na tumejifunza ujasiri na kuacha roho ya woga, tutaenda kufundisha makanisani.